Yes, asante sana wewe mwanamichezo mwenzangu, asante sana wewe mtazamaji wa Shujaa Media. Mimi niseme karibu sana hapa ndani ya Shujaa Media kwa ajili ya update zote za kimichezo pamoja za kiburudani, na ili usiweze kupitwa na taarifa hizo zote za kimichezo pamoja za kiburudani, kikubwa tu ya wewe usiache kusubscribe hapa Shujaa Media. Bana, masuala yameweza kuwa mengi sana kati ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Stephane Aziz Ki pamoja na klabu hiyo Young Africans. Yote inasemekana ya kuwa Stephane Aziz Ki mkataba wake unaelekea ukingoni, yeye dhidi ya wanajangwani hao. Sasa baada ya maswali kuwa mengi kwa Stephane Aziz Ki na klabu ya Young Africans kuhusiana na mkataba wake, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe akizungumza na media mbalimbali hapa nchini Tanzania ameweza kulizungumzia hilo swala na kuliweka wazi kabisa kuhusiana na Stephane Aziz Ki na klabu hiyo ya Young Africans, ambapo Ali Shabani Kamwe aliweza kukiri na kusema ya kuwa ni kweli Azizi Stephane Ki mkataba wake yeye pamoja na klabu ya Young Africans inaelekea ukingoni na mwishoni mwa msimu huu mkataba wake ndio unaelekea kuisha. Lakini jambo ambalo aweza kusema ni ya kwamba amewaambia wananchi wataweza kuondoka wachezaji wote ambao hawana umuhimu kwao, lakini kwa wale wachezaji ambao wenye umuhimu basi wataendelea kubakia hapo hapo katika klabu hiyo ya Young Africans, huku akimaanisha kuwa Aziz Ki ni mmoja wapo kati ya wachezaji muhimu sana katika klabu hiyo, hivyo wataendelea kusalia ndani ya klabu hiyo. Na baada ya kuulizwa kuwa vipi kuhusiana na Masandawana Mamelodi Sundowns ambao walikuwa wanamhitaji Stephane Aziz Ki, afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe ameweza kuzungumza na kusema ya kuwa Stephane Aziz Ki hata kama ataondoka katika klabu hiyo ya Yanga basi hataweza kwenda katika timu ya dhuluma, akimaanisha timu ya Mamelodi Sundowns. Sasa mimi ngoja nukuu kile ambacho aweza kuzungumza afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe. Aziz Ki ni kweli anamaliza mkataba wake, lakini kwa hapa sioni kama kuna timu ambayo Azizi anaweza kucheza. Azizi anahitajika na timu nyingi. Kwa hizi timu za Afrika Kusini Azizi hawezi kucheza na watu wanaofanya dhuluma namna ile. Ziko ofa nyingi, lakini kubwa ambalo wanaweza kuwaambia wanayanga, wachezaji bora ambao wamewaona kwenye kikosi chetu wanasalia kwenye kikosi chetu. Hayo ndio maneno ambayo aweza kuzungumza afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe na kusema ya kuwa wachezaji wale wote ambao ni bora katika klabu hiyo basi wataendelea kusalia katika kikosi cha klabu hiyo Young Africans, na kwa wachezaji ambao sio bora basi wataruhusiwa na kuondoka kutafuta maisha katika klabu zingine. Na kuhusiana na Stephane Aziz Ki kwenda katika klabu ya Mamelodi Sundowns, hilo swala ameweza kulipinga kabisa na kusema atoenda katika timu zenye dhuluma namna ile. Bana, hii ni Shujaa Media. Kwa taarifa nyingine zote za kimichezo pamoja na kiburudani, mimi ni kuombe tu ya kuwa usiache kusubscribe hapo, kucomment na kushare. Jina langu mimi ni Liambo Wolfram.